Al Kheri Online TV.
Je, ndoto yako ni sahihi? Haimaanishi khutba ya leo itakuwa ni ya mafumbo, lakini inamaanisha uhalisia wa ndoto ulioiota. Mabwana, wahai kwa ulama, ajaib alqurani kwa wanazuoni bado zinaendelea. Ndio maana kila shekhe akiifasiri aya ile ile, mwingine akiifasiri unaona utamu mwingine, tafsiri tofauti, na maana inazidi kuwa pana. Lakini kuna wahai wa pili bado unaendelea. Wahai wa leo unaoendelea ni wahai wa ahlam, ni wahai wa arruya, ni wahai wa ndoto. Ndoto Waislamu, mpaka Mtume akasema hivi, arruya min Allah, hizi ndoto zote zinatoka kwake Allah. Kwa nini zitoke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi hujui wewe umedhulumika ikiwa huoti? Muislamu hafai anakaa wiki mzima hata ndoto hujapata. Hivi unajua ndoto ni tafasiri ya maisha? Hivi huoni maisha ya wakubwa wote waliopita? Ndoto, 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 ndoto. Mtizame Nabii Allah Yusuf, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba. Nabii Yusuf akiwa na miaka 12 aliota ndoto, jua na mwezi yote vinamsujudia. Alimsimulia baba yake na baba yake akamwambia, ya bunayya la taksusu ru'yaka ala ikhwatik, hii ndoto hii ni kubwa, usiieleze. Miongoni mwa neema na wahi uliobakia ni ndoto hii. Ndoto imebeba jambo kubwa hili. Na kweli baadaye Sayyidina Yusuf ndoto yake ilimtabiria atakuja kuwa mtu mkubwa, atakuja kuwa mfalme, atakuja kuwa nabii baadaye. Na alisujudiwa na mzazi wake Nabii Allah Yaqub, na akaitafsiri ndoto yake. Na Allah mwenyewe anasema tumemweka Yusuf katika mgongo wa ardhi, tumpe tafsiri ya ndoto. Hata alipoingia gerezani Nabii Allah Yusuf alikuwa akifasiri ndoto, lakini pia kilichomtoa gerezani mpaka kwenda kwenye nyumba ya mfalme ilikuwa ni elimu ya ndoto tu, elimu ya ndoto. Muislamu akiwa Mungu, ndoto zake zinakuwa za kweli. Akiruzi ucha Mungu anaota halafu anasahau. Akizidi kufeli anaota ndoto za mashetani, ndoto za vyenye kutisha. Na hizi ndoto zote wanawachuoni wamezifasiri hizi ndoto hizi. Kwa hiyo faman raa minkum ruya yuhibbuha, mmoja wenu akiota ndoto akaipenda, inampa ishara ya kufanikiwa kimasomo, inampa ishara maana kuna baadhi ya ndoto si za kupuuzwa hizi. Kuna baadhi ya ndoto chukua hatua na maamuzi. Kuna mtu kila siku tena akwambia hii ndoto najirudia rudia, naona naota kuwa na viongozi wakubwa. Wewe una ndoto kubwa, wewe hujui tu. Nimeota niko na rais, niko na makamu wa rais, nimeota niko Saudia na Imamu Haram Makka, nimeota niko Madina, nimeota kadha kadha, nimeota nipo sehemu ya migration. Na maskini hajui, hajui kumbe ndani yake kuna siri kubwa. Na kuna mwingine anaota ndoto za kuchelewa. Nimeota niko shuleni chekechea tunaandika, wewe utachelewa sana. Hii ndoto mbaya sana hii. Umechukua hatua gani? Hujui, maskini unakwenda kwenda tu. Kumbe alama ya mafanikio inaweza ikaja katika ndoto yako, alama ya shari inaweza ikaja katika ndoto yako. Na ndio maana tabia ya Mtume Muhammad, kila asubuhi akiamka akikutana na sahaba zake anawauliza, nani kaota ndoto ni tafsiri? Mwenye ndoto aniambie. Kisha alikuwa bingwa kuzifasiri zile ndoto. Imamu Malik kila akiota ndoto anampelekea mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Sirin, nifasirie hii ndoto yangu. Siku moja Imamu Malik akiwa amelala usingizini akamwota Malakul Maut, akamwona Israeli, anambia Israeli, Malik ibn Anas ana malakul maut, mimi ndo malakul maut. Taban, unasemaje? Akaambia hesabu 1 2 3 4 5.
Mambo matano hayo, wa ila liqa, kisha akaondoka zake. Aliogopa kweli Imamu Malik. Alivyoamka asubuhi akamfuata Ibn Sirin, ambia leo nimemuona Israeli usingizini, kaniambia hivi 5, naomba unitafsirie Malik, hivi 5 maana yake nimebakiza dakika 5 niondoke, au siku 5 au miezi 5? Imeniogopesha ndoto, hebu nifasirie hii ndoto hii. Na Ibn Sirin kwa sababu alikuwa mtaalamu wa ndoto, akaambia usiwe na wasiwasi, hii ndoto nzuri, amekuja kukupa tadhkira. Ni yale mambo matano yaliyotajwa katika Sura Luqman, la ya'lamuhunna illa Allah. Alipokuambia mambo matano, maana yake indahu ilmu saa, kakwambia Mungu ndo anayejua alama ya kiyama, kiyama kitakuwa lini, mwingine hajui. Ndio maana yake hii. Wayunazzilu lghaith, na mvua itakayoteremka itakuwa ni hatari, itakuwa nyingi, itakuwa vipi? Hii ni siri yake. Jambo la tatu, wayalamu ma fil arham, anajua yalokuwemo katika matumbo ya kina mama. Jambo la nne, haijui nafsi madha taksibu ghada, kesho itapatwa na balaa gani. Na la mwisho, wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, haijui nafsi itafia wapi. Kakuambia hayo, mimi nikajua baada ya dakika 5 pengine naondoka. Alifuatilia ndoto hii. Sasa Mtume akatuambia katika maneno, na leo ukiondoka hapa, na pengine kama baada ya hutuba nitaweza kufasiri baadhi ya ndoto, brother, unaweza ukawa mtu mwenye kufanikiwa sana. Hivi unajua kuna watu wameukalia uwaziri, lakini maskini hawajui, wanatembea na CV zao, hawajui maono ya ndoto. Na kitu cha leo kilichosahaulika katika jamii, elimu ya ndoto. Na elimu ya ndoto mtu akizungumzia inaonekana kama mambo ya kishirikina, kumbe ndio dini. Unakuta hata leo imamu shekhe hajui kuikagua ndoto. Haya ni mambo makubwa sana. Kuna mtu mbaya kama Jazar Firaun. Firauni ana nini? Mungu anampelekea maono ya ndoto. Ndoto yake Mtume anasema, anasimulia, anasema inna firauna raa fi manamihi naran tati min indi baiti almaqdis wa tahriqa dura alqibti walmasriyun wa tatruka dura bani Israil. Siku moja alilala akaota moto unatoka Baitul Maqdis Palestine, unaunguza nyumba za Aqbat wa Masr na unaacha nyumba za Banu Israil. Alivyoamka kafuata wachawi wake 70, akawaambia laqad raaitu ruya afsaatni, nimeota ndoto imenitisha, hebu nikagulieni ndoto yangu. Wachawi wale wakamwambia ndoto mbaya sana hii, sayuladu ghulamu min bani Israil wa sayantahi mulkuka biyadihi, atazaliwa mtoto katika Banu Israili na atausambaratisha ufalme wako mikononi mwake siku moja. Huyu ni mtu mbaya Firaun. Mungu kampa ndoto na ndoto ikawa ya kweli, na akajitahidi kujitetea kuchinja Bani Israili, sema hakufanikiwa, lakini aliona mapema. Namrud bin Kanaan aliota ndoto mpaka akaoteshwa siku ambayo Nabii Allah Ibrahim mimba yake itaingia, akajaribu kuzuia lakini akashindwa. Hao watu hawana hata dini, wanaona ndoto na wanazifuatilia na wanafanikiwa sana. Leo ikishafika Eid al-Udhiya, si tunachinja. Hii ilikuwa ndoto ya Nabii Allah Ibrahim. Anamwambia Nabii Allah Ismail, angalia ndoto, anamsimulia mtoto wa miaka 9, Nabii Allah Ismail mdogo, ambia ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka. Ara fil manami, mimi babako nimeota tena ndoto hii haijajia mara moja, kila saa nasema ni shetani, inakuja tena ndoto ile. Sasa hapa lazima nichukue hatua, ndoto imenileta ndoto, kwa hiyo mimi nimeona na kuchinja, itabidi tu nikuchinje. Fandhur madha tara, wewe unasemaje? Mtoto naye sema ya bunayya, ewe baba, if'al bima tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin. Arruya min Allah, ndoto hiyo inatoka kwa Mungu, si ya shetani, na hii ni amri. Mimi chinje, niko tayari. Walivyotekeleza mtaji wa ndoto, Mpaka leo duniani kila atakayechinja kwa jina la Allah, thawabu zote zinamwendea Ismail na babake mpaka siku ya Kiyama. Hawa mabwana wana akaunti kubwa sana ya thawabu. Hii ilikuwa ndoto hii, ndoto hii. Umeota nini wewe ndugu yangu Muislamu? Atakayeota ndoto akaipenda, falyahmadillah, amhimidi, amshukuru Mwenyezi Mungu, waliyasalillahi tahqiqaha, na amuombe Mungu kuthibitishwa ndoto yake. Ukiona ndoto nzuri usimsimulie kila mtu akaifanyia hasad. Yani kuna watu wakiota anasema sema ovyo, hasa ukiota we ndoto ya samaki, hizi ni kheri, hizi ni neema kubwa hizi. Mtu unaitwa kazini, lakini kutokana na ile ndoto ulioiota jana, Mungu anapitishia umo umo. Kuna watu wanaumwa kupitiliza, lakini mwisho wa siku anaota ndoto, Mwenyezi Mungu anamuonesha dawa. Kwa hiyo muumini akizidisha uchaji anapata ndoto, na ukipata ndoto kama huijui usinyamaze, mtafute mtu anayejua kuikagua ndoto, mwambie matafsiru ruyaya, nimeota hiki, hebu nisaidie. Usiende hivi hivi. Mwingine anaota ndoto ya mauaji, ndoto ya mabalaa, na anaendelea kukaa nayo. Na kuna ndoto zina ishara. Mfano, wanachuoni wanasema ukiota unapaa hewani, mara nyingine kuna ndoto inagawanyika makundi mawili, kuna ndoto za kiibilisi na kuna ndoto za kheri. Ukipaa unapaa hewani, ndoto unaota bila kufanyia uadui, hii ni ishara baadaye utakuja kuwa mtu mkubwa baadaye. Waulizeni watu ambao wameuhodhi uongozi, watu ambao wamepata madaraka, basi wengi wameota ndoto za sampuli kama hii. Ndoto Muislamu, adhana tuloadhiniwa hapa, ndoto. Mtume anafanya mashwera na masahaba zake wamekaa, wanaanza tufanye nini ili kuitana kuja kusali. Mmoja akasema indi rai, mi mchango wangu wa mawazo, tuwashe moto mkubwa, watu wakiuona wajua muda wa sala umefika. Asema hii itakuwa kibarua kikubwa sana. Mwingine anasema la, tupigeni kengele. Mwingine anasema uko kuwasha moto tutakuwa kama majusi, ikupiga kengele tutakuwa kama manasara tu. Hawajapata jibu. Mtume asema nendeni, alafu kesho mkija tushauriane zaidi. Masahaba watatu usiku wakaota. Mmoja kaota mtu anakimbia, alafu asema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwingine kaota hivyo hivyo, ndoto zikafanana. Walivyokuja kwa Mtume, ya Rasul, mimi nimeota maneno usingizini, nimeyahifadhi, yanasemaje? Allah. Mtume asema hiyo ndio yenyewe sasa, Allah kashaleta arruya min Allah. Mpaka leo tunaadhini, ilikuwa ni ndoto tu, si vitu vya kupuuza puuza hivi. Ingekuwa ndoto sio siri. Alhamdulillah, mwezi huu ndoto nilizozipata mimi binafsi ingekuwa nakusimulieni, lakini si thubutu. Namwomba Mungu azithibitishe. Mtume katufundishia dua, ukiona ndoto nzuri sema Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Kisha akasema waman raa minkum ru'ya yakrahuha, mmoja wenu wanataka kufungwa, wanataka kupewa. Kuna wale watu wanatizama elimu za viganja, mpaka mara nyingine wanafanya mambo ya kishirikina, wana mitizamo yao. Akisimama tu akitizama, anasema wiki hii kutokamana na jina langu, hii alama hii inaniashiria nifanye kazi kwa bidii sana, nitatoboa, nitafanikiwa katika maisha. Wanatii vitu hivi. Mwingine anasema wiki hii ni wiki ya kupata madhara, itakiwa nijiweke mbali sana. Yeye Mwenyezi Mungu hajatuwekea utaratibu wa nyota wala kitu gani, ametuwekea elimu ya ndoto. Inaweza ikakujia ndoto inakupa tahadhari na hatari kubwa kwamba wiki hii we utapata kesi kubwa, utapata mitihani, jiepushe. Sasa ukiipata ile ndoto mbaya, Mtume anasema ukiipata ndoto la mwanzo, falyastaidh billah, jikinge kwa Mwenyezi Mungu sana, mwambie Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ruya, nikinge na shari ya hii ndoto ya Rabbi, nikinge na shari yake ndoto hii, na kuomba ya Rabbi. Kisha tema mate kushoto mara tatu. Mtume asema fa innaha la tadhur, hiyo ndoto hiyo wallahi haitokudhuru abadan.
Kwa nini usinisikilize? Siku moja nampa mtu habari ya ndoto katika darsa mmoja, akanyanyua mkono, ambia shekhe, bwana mimi leo niliota ndoto. Rafiki yangu nikamwambia, hebu tueleze umeota nini? Ambia usiku nimeota kaja chatu. Yule chatu tukimkimbia akaanza kummeza mke wangu, kameza mguu wake mpaka magotini. Kisha nikachukua bakora nikaanza kumpiga chatu yule, nikampiga chatu yule, kisha baada ya pale nikamtoa. Nikamwambia baada ya hapo nikaamka. Ulivyoamka ukachukua hatua gani? Ah, nikaenda kazini. Hujaomba hata dua, sijafanya lolote. Nikamwambia kisha siku iliishaje? Ambia haikuisha salama. Mchana saa 7 nikapigiwa simu kijijini kwetu, mama yangu mzazi kang'atwa na nyoka mwenye sumu kali na hali yake taabani, na sumu yake inaelekea moyoni, na karibia kumkosa mama. Nikamwambia asiokuwa na bahati habahatiki. Mapema Mwenyezi Mungu kakutonya, una moyo safi. Watu wanatafuta ndoto kama hizi hawapati. Pale asubuhi wewe ungeomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, na kuambia la taruddu alqadar illa bidua, qadari hairudi ila kwa dua. Dua inarudisha qadari ya Allah. Mungu alimkadiria mama yako ang'atwe na nyoka, lakini hapo hapo kakuonesha kumnusuru mama yako. Umezembea, umeacha dua. Shekhe, nilikuwa sijui. Nikamwambia ndio hivyo sasa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.